Moja ya stori kubwa iliyoshika headlines Tanzania leo Mei 2, 2018 ni marufuku iliyopigwa ya wajawazito kuvaa shela wanapokuwa wakifunga harusi. Na stori yenyewe inasema Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Arusha limepiga marufuku wajawazito kuvaa shela wakati wa kufunga ndoa kwa kuwa vazi hilo ni alama ya ubikra kwa mwanamke. Kutokana na msimamo huo, kanisa hilo limesema mwanamke yeyote ambaye ni mjamzito na anataka kufunga ndoa atashauriwa na katekista au padri kutovaa shela. Paroko msaidizi wa kanisa kuu la Mtakatifu Teresa, Padre Festus Mangwangwi, amesema hayo akiweka mkazo juu ya tamko lilotolewa na askofu mkuu wa jimbo hilo Isaac Amani. Amesema wazazi wanatakiwa kuwafundisha watoto wao wa kike kutunza miili yao na kuishi maisha ya kimaadili hadi watapopata wenza wa kufunga nao ndoa, na hapo ndipo alama ya shela itakapoonekana umuhimu wake.
Haleluya! Leo tunakuja na mada inayozungumza kwamba ni mtu wa namna gani au binti wa namna gani anayetakiwa kuvaa shera,
Naam, ndio.
Amen.
kwa sababu kitu hiki nakumbuka pasta amekiongea, lakini watu kaanza kushangaa, hapana, hilo kanisa inabidi lifungwe. Pasta kama hii sio kiivo. Shela, mtu asivae shela inakuwaje?
Mm.
Sasa ni mtu wa namna gani anayetakiwa kuvaa shera jeupe, sio pinki, sio nini, hayo mengine achana nayo, ila nyeupe, kwa sababu
Shela jeupe
Mm.
nyeupe inaashiria utakatifu, usafi.
Mm. Mm.
Sasa unakuta leo hii mtu kazini kazini kazini, alafu siku ya harusi anatokelezea amevaa shera jeupe.
na shela jeupe kubwa.
Mwingine mjamzito kafanya vituko vya ajabu ajabu, shera jeupe. Kikubwa ni uzinzi tu na uzinzi.
Mm,
Naam.
Unakuta hilo shera halikuhusu, alimadamu ulifanya hivyo. Unajua, yani mimi naona fahari sana, yani naona fahari sana kwa sababu nilivaa shera tena jeupe.
Naam.
Yani mimi naona fahari sana
mm,
Amen.
Amen.
kwa sababu ya kutunza maisha yangu
Amen.
naam.
Ah.
ambayo nilionekana ni mshamba sana.
Mm.
Amen.
Enzi hizo nilionekana ni mshamba shuleni, unapita unaona, yani wewe wakuja.
Mm.
Angekuwepo Majastini leo angeshuhudia. Wewe wakuja leo, yani wewe wakuja.
Naam.
Yani angalia huyu mtu, yani yuko busy hata kuomba ruhusa darasani anashindwa, ametulia.
Eh.
Lakini nimezunguka shule kadha wa kadha,
Eh.
Amen.
nikaweza kujilinda bila mtu kunilinda kule niliko.
Naam.
Mpaka nilikaa hapa Mabatini Mbeya, walikojaa wavuta bangi, sijui wa
Amen.
Ndio.
nini wa nini, watu wa ovyo.
Naam.
Nilikuwa nalala na njaa siku mbili, ama nakula nyanya chungu tu.
Mm.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Christina, tunakula nyanya chungu tu mpaka maganda ya nyanya chungu yanajaa lidishi.
Mm. Eh.
Lakini wanakuja wanaume kututafuta, sio kwamba walikuwa hawaji, wanakuja kututafuta
Eh. Naam.
Na wenye fedha zao.
Amen.
sana sana wanakuja kututafuta. Lakini nilikuwa naona hivi mimi nikija kuzini huyu mtu si atanidharau? Alafu nilikuwa na tafakari sana, nilikuwa nasema huyu atakaye kuja kuzini na mimi huyu, alafu nikija kuolewa si atamdharau mume wangu.
Naam.
Kweli kweli.
Nilikuwa najisemea mimi kama mimi, alafu nilikuwa pia sipendi kuzini.
Eh. Naam.
Mm.
Na mtu mmoja akaniuliza hivyo, kwa nini uzini? Nikasema sipendi tu.
Naam.
Tena ni mchungaji aliniuliza.
Amen.
Eh.
Eh,
Amen.
Ni mchungaji aliniuliza
Mchungaji
Alikuwa na shida na yeye wewe.
aliyeniombeaga maombi ya mpaka kunishika maziwa humo, akawa anakemea roho ya uzinzi, kwa akawa ananiombea.
Eh. Eh.
Kwa hiyo
anakemea roho ya uzinzi au ya kutokuzini?
Ambayo iko kwake.
anasema anakemea roho ya uzinzi. Sasa
Eh.
Sasa si umesema sipendi kuzini, sasa inatoka wapi?
sijajua. Akasema nikufundishe.
Naam.
anakuetua mahali palipo kwetuliwa.
Kwa hiyo mimi nasema naona fahari sana kuishi maisha kama haya.
Naam. Ndio.
Amen.
Kutafutwa utatafutwa sana.
Naam.
Na kutafutwa mimi nimetafutwa sana.
Ndio.
Kuna wengine wanakuja kwamba tukujengee nyumba, tukununulie simu. Enzi hizo ilikuwa yani ukinunuliwa simu ni maajabu.
Sana
Aha.
Sana sana sana.
Lakini vyote hivyo watu walikuja kunitafuta, mara naomba sijui nini na nini.
Ndio.
Yani yote hayo nilikataa. Nikasema mimi hapana.
Amen.
Kwa hiyo kutafutwa unatafutwa.
Ndio.
Na ndio maana hawa wanaodanganya kwamba mimi sijawahi kuzini, itakiwa viwepo na vipimo.
kweli kabisa.
Moja kwa moja unaenda kupima, huyo mwanaume hao anaandaa kahela, sijui ni shilingi ngapi, nasikia 400,000 sijui na nusu, sijui shilingi ngapi ya kwenda kupima kama kuna DNA.
Kweli kweli. Kumbe zipo hela kabisa zinalipwa. Ndio.
Kama kuna DNA nyingine. Kwa hiyo mimi naongea najiamini vizuri kabisa
Eh.
Amen.
kwamba nilipita vizuri. Sasa ni mtu gani?
Siku hizi mama, kuna bikira za kutengenezwa.
Sasa DNA itasema haitengenezwi.
Ah,
DNA inazungumza kwamba humu mwilini kuna damu gani imeingia humu.
eh, ah.
Kwa hiyo hiyo wala wasidanganye kwamba sijui yani kuna za kutengeneza. Ningekuwa mimi mwanaume naenda kukupima DNA. Sema basi ndio hivyo. Lakini naongea nini? Naongea hapa kwamba Unajua watu wengi wanasema kwamba sasa nyie mtasemaje kwamba avae shela mtu ambaye hajawahi kuzini? Mbona watoto siku hizi wanazini toka shule ya msingi wanaendelea kuzini? Hao nao wanafundishwa na mafundisho yapo. Mimi mwenyewe tu nilifundishwa toka shule ya msingi, na mimi nilikuweko shule ya msingi, sekondari ndo nimesoma 5.
Naam, naam.
Kwa hiyo na mimi kote huko nimepita, tena boarding na day kote
Ndio.
Amen.
nimepita, bila kukaa na wazazi na kukaa na wazazi kote nimepita. Kwa hiyo hakuna mtu wa kunidanganya kwamba majaribu yalikuwa mengi.
Mm. Mm.
Hapana, nililala na njaa lakini sikuzini.
Naam.
Amen.
Kwa hiyo tuone nukuu kadha wa kadha ambazo zinaongelea kuhusu shera. Twende.
Naam,
Nani asome? Asoma mtumishi hapa. Nani anayetakiwa kuvaa shera?
Ah, kwa mujibu wa makala iliyotolewa na Askofu Pasco Mwanache, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 5 2018, anasema
naam.
Huyo sio Mbarikiwa huyo.
Ni askofu wa kanisa.
hapana, huyu ni Pasco Mwanache ambaye ni askofu wa kanisa la Roman Catholic.
Ah, umeelewa.
Imeelezwa kuwa uchumba siyo kipindi cha kuvamia haki za ndoa, bali ni kipindi cha wachumba kufahamiana, kuheshimiana na kutunza nidhamu. Na hivyo haina maana kwa msichana ambaye hakutunza usichana wake kuvaa shela siku ya ndoa. Anaendelea kusema hayo yamesemwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Katoliki Arusha Mhasham Isaac Amani katika homilia yake Dominika ya 5 ya Pasaka.
Twende kwenye maana pale sasa, kwenye maana halisi.
Anaendelea hapa, watakaoruhusu bikira utoke kabla ya ndoa wasivae shela, haina maana. Wanaovaa shela ni wale mabikira, ndiyo maana ya shela, sio unavaa tukuone tu, ameeleza Askofu Amani. Askofu Amani ameyasema hayo alipokuwa anawahimiza wazazi na walezi juu ya umuhimu wa shirika la kimishonari la Utoto Mtakatifu wa Yesu kwa watoto, akisema kuwa shirika hilo linawasaidia watoto kukomaa kiimani na kuwa wamishonari katika fikra zao. Jitunze, na kama hauna matunzo usivae shela, haina
Kukomaa kiimani.
Sako
maana.
Kama hauna matunzo usivae, hapo tu panatosha.
Naam.
Kama hauna matunzo
Ndio.
usivae shela.
usivae shera.
Ndio.
Na ndio maana tunataka tutengeneze kizazi ambacho kitajitunza.
Amen.
Amen.
Kama tutarahisisha ama tutarahisisha kwamba yeyote yule avae shera, basi hata ushoga tutarahisisha.
Kabisa.
Kwa kweli, kwa kweli.
Kwa sababu unasema alizini toka mtoto, kwa hiyo huyu naye inatakiwa tumbariki tu hivyo hivyo.
Eh,
Kwa nini hakujitunza?
eh.
Avae ligauni la rangi lingine, ila sio shera nyeupe.
Naam.
Twende nukuu nyingine.
Amen. Amen.
Mimi hapa nina nukuu ya Swahili Times, wanasema shela, maana halisi ya shela ni ushahidi mbele za Mungu na mashahidi wote ya kuwa huyo binti hajawahi funuliwa utupu wake na
Maana ya shera ni kwamba huyo binti hajawahi funuliwa utupu wake.
haja utupu wake na mwanaume mwingine yeyote. Bibi harusi anapoingia kanisani kufunga ndoa hufunika uso kwa shela lake, kisha bwana harusi ndiye anayemfunua. Hii ina maana kuwa bwana harusi ndiye mwanaume wa kwanza aliyeruhusiwa na Mungu kufunua utupu wake.
Amen.
Sasa hizi sisi amefunuliwa huko na wanaume 10 ndani ya shera nyeupe.
10 wachache.
10 wachache. Sijui amezurura zurura. Anasema wengine wamezini toka shule ya msingi mpaka yuko chuo. Huyo naye ni mtu. Unakuta ni shida tupu. Ni mtu atakuwa kiumbe kipya kwa sababu ataokoka, lakini sio avae shera jeupe.
Mm.
Hilo linamhusu yule tu aliyejitunza.
Nikusomee hii hapa ili inanili ikamilishe hapo ulipoongea. Anasema ukifuatilia, huyu ni mwingine naye anasema, anaitwa King Cobra. Anasema ukifuatilia kwenye historia utaona kwamba mavazi ya shela wakati wa kufunga ndoa yalianzishwa Uingereza, ambapo mwanamke alikuwa anapimwa kwanza bikira. Moja, mwanamke aliye bikira alivalishwa shela jeupe. Mwanamke ambaye siye bikira alivalishwa shela jekundu. Sasa hapa nchini ndoa nyingi zinafungwa huku mabinti wengi wanavaa shela jeupe, ambao pamoja na kwamba ni unafiki, lakini ni gharama sana. Suala hili la shela na pete ambapo ni gharama sana, Havimo kwenye Biblia.
Unasemaje Mwangosi hapo?
Na mimi naomba niseme kwamba kuna baadhi ya mambo tuwe tunashughulika nayo tukiwa tunajua kwamba yametoka wapi, yalikuwa yana kusudi gani.
Anapozungumza huyu.
Amen.
Lakini swala la kuleta ubishi kwamba na mimi lazima nivae shela ni kwamba hata shela lenyewe hujui kazi yake nini. Isipokuwa nafahamu tu jambo moja kwamba wengi wa wanaoweza kuwa wanang'ang'ania shela ni wale ambao walishahudhuria harusi za watu wengi.
Hujui.
Kwa hiyo anatamani na yeye avaepo shela kwamba wewe na mimi kapita hivi hivi sijavaa, ila alishaharibu msichana wake.
Wakati yeye ameisha uharibu binti wake.
Na kimsingi
Akavae la blue.
swala la kuvaa shela ni swala la kitamaduni katika utamaduni wa imani ya Kikristo. Sasa hapo sio swala la kimaandiko, ingawa kwenye maandiko lipo.
Ndio lipo, ndio.
Kwenye maandiko lipo, tunaweza kulisoma kwamba nani alivaa shela.
Ndio.
Isaka wakati anaoa mkewe alivaa shela.
Kweli.
Hiyo atasoma mwenyewe, atasoma mwenyewe kwenye Mwanzo 24, atasoma kwamba
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mstari wa 15.
Isaka alipokuwa anaoa mkewe alivaa shela. Japo hatujaambiwa ni la rangi gani, lakini vazi tu la shela ni vazi la kitamaduni mtu anapooa. Na kwa kuwa ni vazi la kitamaduni, tamaduni husika inakuwa ina rangi zinazoashiria sawasawa na jamii hiyo. Tunapozungumzia Ukristo ni jamii ya watu wa Kristo ambao sasa ina utamaduni wake. Yaani kwa mfano wakitaka kusema kila kitu kiwe kimeandikwa kiweje, kwani wanapotembea ule mwendo wanaotembea wakati wa harusi umeandikwa kwenye Biblia?
Hapana.
Hapana.
Kushoto na kulia nani akae imeandikwa kwenye Biblia?
Tule tutoto.
Hapana.
Pete wanazovalishana pale wameandikwa kwamba wavalishane. Kuna mambo ni utamaduni. Kwa hiyo swala la shela la rangi gani, anavaa shela la rangi nyeupe likiwa linaashiria ni safi na mtu aliutunza ubinti wake.
Yeah.
Aliutunza ubinti wake. Na kwa kuwa ni ishara, ni ishara hiyo.
Kuna nyingine uliandika.
Kuvaa shela si jambo ambalo tunaweza kukataza mtu usivae shela, hapana. Lile ni vazi, vaa, lakini vaa la rangi nyingine basi kama unataka kuvaa. Wewe lengo lako ni kuvaa shela, kwamba na mimi nilivaa shela kwenye harusi yangu, basi vaa la rangi nyingine ili ionekane kwamba hauna maana au tafsiri ile kwamba mimi tayari nilishapitamo duniani, kwa kuwa nilipitamo duniani nimevaa.
Vaa rangi ya pinki.
Lakini wanachoogopa ni kwamba hakuna mtu ambaye kimsingi angependa kujitangaza kwamba mimi nilishazini ndio naolewa.
Hakuna.
Kwa anataka ajifichie kwenye shela kwamba na mimi niliutunza ubinti wangu, lakini ibaki
Kweli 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 kweli.
Wanasema ni kweli hawataki kujionyesha. Wewe kwani mpaka nani ajue kwamba mke wako alizini? Kwa hiyo lazima avae shela ili watafute namna ya kunani.
sio hapana.
Alafu kuna ndugu yake mmoja, ndugu yake kuna mtu alikuwa anamfungia mizigo sana Mbarikiwa Mwakipesile, enzi hizo ni mfanyabiashara.
Ndio. Na.
Sasa huyo mtu alikuwa anamfungia mizigo Kariakoo. Alimuuliza mke wa mchumba wake kwamba mimi nataka kuoa. Wewe hujawahi kuzini? Wadada kama walivyo. Mimi sijawahi. Yaani niko vizuri kabisa, sijui nini. Akasema haya, haina shida. Alipooa siku ile ile tu ya kwanza anakuja kugundua kwamba huyu mtu alishazini.
Ndio.
Nakwambia ndoa ilivunjika. Siku ile ile ilivunjika.
Sawa.
Twende.
Na niseme kwamba haya mambo mengine tuache kuchezeana akili. Na tusichezeane akili, tubaki tu kwenye ukweli kwamba swala la shela libaki kwa mtu ambaye ni safi.
Yeah.
Kuna wakati hata mbingu, mji mpya Yerusalemu unafananishwa na bibi harusi, jinsi ulivyo safi, ulivyo mtakatifu. Tuachane na haya mengine ya kwamba mimi Mungu amenitakasa.
Nimetakaswa kwa damu ya Yesu.
Bibi harusi wa mchongo wa kizazi.
Waniambie nani ambaye alitakaswa baada ya kuokoka aliwekewa mikono bikira ikarudi? Nani ambaye alifanya kutakaswa?
Alafu Mwangosi, nikiwa Lutengano sekondari, kuna masomo yalikuja, alikuwa ni Wafaraga wale wa Moravian, walikuwa ni Wafaraga shuleni pale Ukwata.
Tunajua umetakaswa. Na ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Sasa walikuja na masomo, sijui waliyapokea wapi. Walikuja na masomo siku ile walilia darasani, wakasema Mungu anakwenda kurudisha bikira.
Oh.
Watoto walilia. Kuna dada mmoja anaitwa Joyce.
Sasa ngoja nikwambie usipate shida.
Walilia, ndo alikuwa anawaongoza katika jina la Yesu, mimi ya kwangu imerudi. Njoo nikubandikie mkono.
Aha.
Kwa imani.
Sasa ngoja nikwambie uzuri uliowataja na wafahamu kidogo.
Oh.
Sasa mimi kuna mtu ambaye ninamfahamu.
Ndio.
Yeye alioa mke, alijifungua baada ya miezi 6, alafu alikuwa ni kiongozi wa faragha hiyo hiyo ya kanisa.
Na hata hapa imeandikwa hivi.
Hilo hilo ulilolitaja.
Kuna hii hapa nikupe ushahidi.
Namfahamu, ingawa mke wake kwa sasa alifariki kama miaka 2 imepita. Lakini alioa huyo mwanamke akiwa ni mjamzito. Na alipomuoa yule mtoto alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Yule mchungaji akasema, baba, naomba nikurudishie mahali, inaonekana nilikosea kukuozesha mwanangu, kwa sababu inaonekana watu tayari walikuwa wameshazini Mimba ilikuwa ni ya yule.
Alikuwa sio mimba ya yule.
Sasa baba mchungaji, yes, ameaibika, umeshindwa kutunza mtoto. Sasa ili ajisafishe ilibidi aende aseme kwamba jamani, naomba nirudishe. Baadaye yule mwenyewe ndio ilibidi akiri kwamba hey, na wewe uliokoka naona yafanya. Sasa haya mambo yapo. Tubaki kwenye ukweli kwamba kuna mambo yanaendelea humo makanisani na asilimia kubwa ya watu wanaoolewa sasa walishazini. Walishazini. Hivi ukivaa kawaida sio ndoa. Na labda ngoja niwafafanulie kidogo jambo moja.
Ni ndoa baba, ni ndoa. Ndoa.
Kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili ambayo unatakiwa uyafahamu. Kwanza, kuna jambo linaitwa ndoa, kufunga ndoa, ama tunazungumzia kwamba wanafunga ndoa, lakini kuna jambo la pili linaitwa harusi. Ni mambo mawili tofauti.
Tofauti kabisa.
Harusi ni sherehe ya ndoa, lakini ndoa ni ndoa yenyewe iko pale, ambayo yenyewe hata kama hujavaa shela yenyewe ni ndoa, haitegemei umevaa shela.
Kweli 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 kweli.
Yeah.
Ngoja nikwambie, kuna ndoa zinafungwa safi tu kabisa, safi tu kabisa, na ni halali, zinafungwa watu hawajavaa shela, ni ndoa, na huenda hakuna sherehe yoyote, na ni ndoa halali na watu wanaishi.
Na zinakuwa imara vizuri. Lakini kuna watu wanavaa mashera siku ya harusi uto tunashabikia,
Kweli.
Acha siku mwezi mmoja wapi, kuna watu wamewakimbia wake zao siku ya harusi.
lakini mwezi mmoja.
Yaani ameoa usiku huo huo alimkimbia mke. Wapo, na hata wanaosikiliza vyombo vya habari wanajua haya mambo yapo. Kwa hiyo swala la kushabikia swala la harusi na shela yenyewe sio ndoa. Ndoa ni maisha ya kweli. Hapa kwa mfano kuna jambo moja ambalo sisi ni utamaduni sasa wa kanisa letu, kwamba sisi kabla hujaoa lazima useme kwamba ulishazini, hujawahi kuzini, ili kuna mahali utasema kwamba ulizini ukuzini, ili kwamba isijefika mahali mkaanza kuleteana shida.
Ni kweli. Kuna fomu ya kujazwa.
Kuna mtu unakuta wewe umeoa anakwambia mimi sijawahi kuzini, ila kuna mtu akikutana naye anainamisha macho chini. Utaanza kujiuliza kwa nini.
Je?
Na wakati mwingine huyo mtu anaweza akamfuatilia, kwa sababu mahusiano huwa hayavunjiki kirahisi.
Haya, vunjiki kiasi.
Yakishaanza huwa hayavunjiki kirahisi. Sasa njia wewe utakuwa unajua nimsaidiaje, kwa sababu alishakuwa muwazi. Lakini mambo ya kwanza kufichana, lakini pia watu wanajua, tunayajua maisha yenu wengi, hata unaingia kwenye shera tunajua. Kwa hiyo ndoa yenyewe hata bila shera ipo.
Ipo.
Acha kung'ang'ania shera, acha kuling'ang'ania shera hilo
Wanyakyusa anasema wando mani.
Maisha sio shera.
ambalo unaweza kulivaa na usiendelee na hiyo ndoa.
Shera mwachie mwenye nalo, maisha sio shera.
Naam. Na akitaka avae hata jekundu, avae la blue, lipo.
La zabibu kama mlivyovaa hivi.
Na ziko jamii, kwa mfano jamii kama ya Wahindi mara nyingi wanavaa ni shela nyekundu, na ni ndoa wanafunga, lakini ni sawa na imani zao, haina shida.
Sana.
Kwa hata wewe ukivaa ni ndoa tunayo itakuwa.
Onesmo unasemaje?
Wachangiaji wengine wameongea nadhani yote. Mimi naweza tu nikasema kwamba wengine huwa kama alivyosema mtumishi Alex kwamba anadhani pengine akivaa lile shela anaonesha kuonesha tu watu ile kwamba wamuone tu zile shamra kwamba naye amevaa shela kama fulani.
Naam.
Lakini ni kwamba kwa tulipofika sasa hivi ni kuishi tu kwa uhalisia vile ulivyo, kwa sababu kwanza hakuna utakachopungukiwa, na zaidi utakuwa umejiweka hadharani watu wengine.
Kabisa kabisa.
Unajua, ukishajieleza mtu kwamba ukoje, mtu hata kuja kutatanika atakapokuja kusikia habari zako mbaya, kwa sababu mbona salieleza, hautaleta utata, kwa sababu ukishajifunga hivyo kwamba yule pale naye amevaa shela nyeupe yule, wanakuwa Wanyakyusa wanasemaga wandu mani, kwamba watu ni majani popote wapo, yaani hakunaga mahali ambapo utapita ambapo hamna majani.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo kwamba hapana, tuishi tu kwa uhalisia, kama we ishi tu hivyo, ishi tu, vaa tu la kwako inao. Mbona kwani ukivaa hivi unakufa?
Hapana.
Mimi sina mengi ya kujadili.
Na inakuwa ni ndoa halali. Na ukiangalia tuko naam.
Onesmo, samani ni moja kidogo Onesmo hapa. Onesmo, wewe umesoma mpaka darasa la ngapi?
Mimi nimesoma hadi chuo kikuu.
Na huko umewezaje kupona? Kwa sababu nimeona shuhuda zako nyingi kwenye mtandao kwamba oh, mimi sijawahi kuzini, oh, mimi nifikiri ni wadada tu ambao wanaweza wasizini, wakaka wao ni kawaida.
Ajibu na hili swali, naona kuna maswali mengi ambayo mimi nimebaki nayo, lingine baadaye. Kuna hilo anasema kwamba wanaume sasa, mbona sisi wanawake mnatuonea?
Tujibu.
Wanaume tutajuaje kama wao ni mabikira? Wao wanajulikanaje?
Au achane nao wao, twende DNA ndo zina usahihi sana wa kupima kila mtu.
Kwa hiyo wanaume wakacheki DNA.
Hata tuachane na hilo la
Lakini kwenye mavazi wanaume wao hawanaga, yani lazima akavae suti nyeupe, ama hawanaga lazima tukavae suti hii ili kuashiria kitu fulani.
Wao wanavaaga nyeusi mara nyingi.
Si waamua kujifichia kwa sababu nyeusi yenyewe kama ya kwangu hii yenyewe haiakisi chochote, yani ndio unajificha humo kabisa. Kwa hiyo ndio maana wao wenyewe hawanaga mavazi maalum. Lakini kwa nini shela limetajwa? Hata kwenye Biblia limeandikwa shela kama bibi harusi, sio kama bwana harusi alivyopambwa anavyoenda kwa mumewe. Kama bibi harusi alivyopambwa. Kwa hiyo waliyemzingatia sana ni huyu mwanamke, kwa sababu yeye ndo anachukuliwa kwenda mahali.
Na nadhani hata tangu zamani kijana wa kiume alikuwa hakaguliwi, ila wa kike.
Ila wa kike ndo walimzingatia sana.
Na kwenye jamii za Kiafrika kwa nini labda alikuwa akaguliwi? Ni kwa sababu mwanamume kwanza ilikuwa inaonekana ni kama anaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo hata ukianza kushughulika kukagua alishaoa labda tayari, ila mwanamke kwenye jamii ya Kiafrika haruhusiwi kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja, na sio kitamaduni, hata kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamke haruhusiwi kuwa na mume zaidi ya mmoja.
Okay. Yeah, kuolewa kuwa na ndoa mbili. Okay.
Kwa kuna vitu vingine vinakataa tu kabisa natural.
Oh, okay.
Na upande mwingine naweza kusema tu kwamba hii ya kung'ang'ania kuvaa shela ni tamaa na walivyojazana. Unajua kama Wanyakyusa wana wimbo mmoja wanaimbaga wenyewe, wasema mara ine mara ine mara ine mikuli mibalanga kubwegi bwa ubwako bwande.
Mara ine baraka, mara ine kurugu baba nino, mara ine wandili, mara ine.
Yaani kwa anampasha moto kwamba wewe utaolewa lini? Kwa yani kwamba wewe umeshakula sana kwa wenzio, wewe lini? Kwa mtu anakuwa na shauku ya kwamba na mimi nionekane, lakini ndoa sio ile shamla shamla. Ndoa ni maisha wanayoenda kuishi watu ambayo hayategemei shela.
Yeah, nimekuoja hapo.
Amen. Aha. Ni kwamba mimi ni kweli ni miongoni mwa watu ambaye nimepita sehemu nyingi, shule ya msingi miaka 7, olevo miaka 4, advance miaka 2 na chuo kikuu miaka 4 mpaka nachukua
Na kuvuka chuo kikuu pale.
sasa hivi na shahada ya uhandisi wa kompyuta.
Ndio.
Sasa ni kwamba kitendo cha mimi kukwepa kuzini sio kwamba vishawishi nilikuwa sikutani navyo, ni vingi sana,
Ndio.
Naam.
vingi sana, tena vikubwa, kwa sababu mimi nilikuwa tena ni mwanafunzi maarufu maarufu darasani kwetu, nilikuwa naongoza na kuwa wa kwanza, kwa hiyo lazima tu nifahamike fahamike. Kwa hiyo utakuta ushawishi unakuwepo mwingi. Nakumbuka, yani sitasahau siku moja binti mmoja aliwahi tulikuwa tunasali naye kanisa fulani, nilikuwa nasali.
Discussion.
Yule binti akajitambulisha kwamba mimi Onesmo ndo mume wangu. Akajitambulisha kwa dada yake, ili akamleta kwangu kwetu nyumbani kwetu kwenye baiskeli akambeba. Nakumbuka siku ile nilichanganyikiwa, hivi huyu mtu amewezaje kuchukua maamuzi? Walikuwa ni wa kanisani, ni kanisani hapo, pengine ungekuwa kwenye upagani tungesema pengine wamevurugwa sana sana, ni watu wa kanisani. Kumbe mambo kama haya hata makanisani yanakuwepo.
Sana.
Siku nyingine nakumbuka nikiwa kidato cha pili, mtoto wa headmistress wangu mimi, sitamtaja kwa jina kwa hapa, alinikuta nikiwa form 2.
Ndio.
Sasa alifika pale akaanza, Onesmo ni nani? Akaangalia performance zangu zilikuwa vizuri sana. Sasa akaanza kumuuliza mama yake, alikuwa ni binti, mama yake alikuwa headmistress pale. Sema Onesmo ni nani? Baada ya hapo akaanza kunitafuta, alikuwa librarian shuleni kwetu, akaanza kunitafuta, kunitafuta, kuniahidi kunipa vitabu nini na nini. Sasa kitu kwa kinanitisha ni kwamba hili jambo nikiingia kwenye mahusiano haya ni kweli nitaingia, lakini hatima yangu itakuwaje?
Yeah, hilo ndo wazo kuu.
Yaani shida wenzangu wengine nakumbuka yasema kwamba Onesmo wapo hadi sasa hivi wengine wanasema kwamba hivi Onesmo ulichezea chance yani kwa mtoto kama yule.
Acha uzembe.
Hapo alikuwa anaongea Kiingereza, alikuwa amenizidi darasa, yeye alikuwa amefika advance.
Sasa
Kwa hiyo Lakini tunamshukuru Mungu
Utaenda kuishi na Kiingereza.
Kinaisha, ukifika ndani kinaisha.
Pale walikuwa hawazungumzii kwenda kuishi, walikuwa wanazungumzia kuchezeana.
Kuzidi. Kuchezeana, kuchezeana.
Kwa sababu Kiingereza kinakubali kwenye kuzini, kwenye maisha hamna.
Chuo kikuu pia huko ndo nikakutana na mnakujuaga chuo kikuu, naongea na watu ambao mmefika vyuo vikuu. Kwa hiyo mnakujua namna kulivyo chuo kikuu, mabinti wanasemaga kwa mabinti waliooga. Kwa hiyo sasa usingekuwa wokovu wa kikosi kazi, kwa sababu ungekuwa ule wokovu wa kuungaunga ule ambao bado tu ningeteteleka, kwa sababu tayari hakuna mahali nilipojishikiza. Kwa hiyo ni kwa nguvu tu ya ibada hizi niliweza kuvuka salama mpaka sasa. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini kilichokuwa nakiangalia sio kwamba nilikuwa na saa hofu ya Mungu ilikuwa inaonekana kama ipo, sio kwamba nilikuwa na hofu ya Mungu sana, Mungu nilikuwa simjui sana, ila nikifanya kitendo hiki sasa kitakachoendelea, na muda mwingine nikaa nachukua mifano ya watu ambao wanafanyaka kitendo kama hicho, wanaendeleaje na watazamaje, yani wana utofauti gani, wana maajabu gani na kaka zangu wanaofanya hivyo, wao ni kitu gani ninachokitamani kwao ambacho ni cha tofauti sana, nilikuwa sikioni basi haya mambo hayana maana, niangalie tu kusoma na mambo yangu ya Mungu.
Aisee, napenda sana mtu anayeweza kujisimamia kwamba hivi hiki kitakuwa na faida gani, hichi kitakuwa na nyongeza gani. Yaani napendaga uelewa binafsi kwamba hiki kitaniingiza hasara gani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa mada hii. Nafikiri tutakuja nayo haya kadri tutakavyoyaruhusu sana kuchanganya changanya shela, asiye bikira na aliye bikira, wote nini, wote wanaonekana wako sawa, hakuna atakayekuwa na uchungu wa kujitunza. Inatakiwa kitu kimoja kiwepo ili yule mwingine awe na wivu wa kutaka kujitunza. Tunachotaka hapa ni ushindani wa kutaka kujitunza, sio yoyote yule anaanza kuvaa nguo yoyote yule. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tutakuja tuna mada zingine. Kurahisisha sana hivi kutafanya hata ushoga nao uendelee. Kila kitu kitakuwa ndo tamaduni basi. Watatuletea mengi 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 mengi.
Na siku hizi hata mashoga wanavaa shela jeupe.
Na tunakoelekea sasa sijajua kama wakaka nao mashoga wanapofunga harusi wanavaa magauni.
Wanavaa.
Sasa wanavaa magauni?
Wanavaa shela.
Gauni kabisa.
Gauni
wanavaa shela kabisa wanavaa. Kwa sababu yako makanisa ambayo yenyewe tayari hiyo sio dhambi,
haki za binadamu.
Kwa anavaa mdada naye. Mdada mkaka.
Anavaa shela jeupe kabisa.
Wanaitwa ni wakina dada na wenyewe.
Haya, asante.